Na mtu mimi sipumziki nyumba hii bwana wewe, kila wakati zangu bora nende zangu maskani. Yaani mtu anaona bora maskani kuliko nyumbani kwake. Anakutikana mtu ana wake wawili watatu, anakoroma maskani. Aibu moja kwa moja. Kakosa kula raha. Usingizi ambao ndani yake unaletwa na harufu ya asumini asumini, umewahi kuupata? Au unasema anasubiri peponi tena? Kwanza upate hapa. Usingizi wenye viharufu vya asumini asumini, viudiudi. Kila ukivuta harufu unaambua harufu, unavuta, unaisikia sasa, usilale wewe. Alafu unasema usingizi sipati. Matatizo mengine jamani, si kwamba mtu ana matatizo ya kiafya labda kwamba usingizi hapati, na maandalizi ya usingizi yamekuwa mabaya kule majumbani. Watu watajitahidi kitanda kisiwe na kunguni, watajitahidi kwa hali zote, lakini kuna baadhi ya mambo vichombwezo chombwezo vya kumfanya mtu alale. Mbona mtoto jamani huwa anatiwa hivi alafu oh. Sasa si hatutaki kubembelezwa? Tuulizane kwa hili, hatukui hivyo. Mtu hakui kwa mkewe kabisa, mtu hakui kwa mkewe wala hakui kwa mama yake kabisa, hilo kabisa. Na kama hukufanya mambo ya kitoto kwa mke, mapenzi hayanogi. Sheti ujide kama unacheza cheza naye we hapo patanoga. Lakini kuna wanaume nguru ye kila wakati ana uso wa gari la jeshi tu, we bwana we hey. Peleka chombezo chombezo la usingizi hizo watu wapate walale. Mwanamke analeta kesi, mimi silali, wewe una mume hulali. Na wakati mwingine akiwa mtu halali anaulizwa kwanza una mume? Kama mwanamke daktari, hasa kwa daktari yuko full, anajua hasa kasomea hasa udaktari. Mama upati usingizi, una mume? Akisema sina, ajua huyu kashakwenda shoti. Mawazo yote kwa kuwa mume hana. Ndio lilompelekea kwamba asipate usingizi. Hebu jitahidi mama upate mume kidogo. Sasa atasema mwanamume naye amekuuliza mume, kwa sababu mwanamume na mwanamume tofauti. Raha anazitoa mume si raha anazitoa mwanamume. Raha za mwanamume akipewa mwanamke anaibiwa ibiwa, lakini akipata za mumewe zinakuwa tamu na za haki, zina utulivu. Tumswalieni Bwana Mtume. Je, wajane wangapi washapata tabu kwenye usingizi wao? Wana mito sita, mtu kitandani kwake ana mito sita, miwili iko kule, miwili iko kiambazani, miwili iko miguuni, na usingizi hauji. Anatoa macho tu. Kauchukua wenye oya, kauweka ule kule, kachukua ule kule wenye tausi, kaweka huku, anazunguka nao, mmoja kaukumbatia, kaulalia hii. Lakini kama utafikiri boya alozama kwenye meli, lakini anakuta halali, anahangaika. Jamani, na ujane unachangia bwana usingizi kuwa hupati. Ujane, kwa sababu mawazo yanakuwa mengi. Na mtu akiwa mjane muda mrefu mpaka maradhi ya presha yanakuwa yanasababika vile vile, sababu kila wakati anamtaka mpenzi wake na ala hampati kwa nafasi. Usipate presha, sawa? Kwa hiyo usingizi inaitwa lala unono, sio ile wanaoimba wakati mwingine anasema mpenzi ni pepe na usingizi nataka kulala. Yaani wale ndo wanajua kupepeana, sie huku tuloana kisheria ndoa zetu Mungu anazikubali, tusijue kupepeana. Wale hawana lolote bwana, sisi huku ndo kunako kupepeana. Leo kwa haya tukimaliziana, mtu akaseme bwana nyumbani hasa nayo haki bwana, mke wangu hebu na mimi leo nibembeleze nipate usingizi, sijawahi kubembelezwa na wewe. Lakini njoo kwa naye mke alikuwa jahili, nipishe wewe miaka yote ndo nje nikubembeleze leo. Kuna watu bwana we.
Mpaka utakata tamaa, utafundisha we mpaka utakata tamaa. Kama gari kila siku ataitia bondeni, mpaka utakata tamaa bwana. Hapo wengine wanaogopa hata kwenda kusema hapo majumbani mwao kwamba mke wangu leo kulikuwa kuna mada ya usingizi bwana, kumbe usingizi hasa ukiwa na raha mtu abembelezwe bwana. Hebu mbembeleze, mimi anaogopa usubutu kwenye mchezo ukamwambia mke ambembeleze, eti mke huyo unaogopa kumwambia nibembeleze. Mtu analibembeleza Juma tu, na Juma kweli maana lishamtia adabu. Oh, mtoto wangu mzuri nitampeleka skuli. Mtoto wangu mbaya nitampeleka Ulaya. Na kweli mbaya anataka Ulaya tu. Akishakuwa mkubwa anakimbia wazee wake, yuko wapi? Yuko Ulaya. Si maneno yalizungumzwa. Lakini je, mtoto wangu mzuri nitampeleka skuli, anakutaka? Ajabu, anaitaka ile dua ya ubaya tu kwenda zake Ulaya basi. Lakini ya skuli.